Wakati yote dunia ikitembea, wakati yote dunia ikizunguruka, wakati yote mkiona bara yenu ya Afrika inaamka na mupepeo yengine, wapendwa watazamaji wetu, mufate Vuvamu Television ili mujue ni nini inayoendelea, ni nini inayosonga mbele na ni nini inayotuma bara yenyu inatingizika. Kwa kweli, popote mulipo, tunawasalimu nyote na tunawakaribisha ndani ya mada yenyu TUZUNGUMUZE kama kawaida. Sisi nanyi leo tutaenda kwake Bwana Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, yule anayeongoza dini ya Afrika Vutuka Vana Pambu Uvidila. Tuone ni nini aliyosema kufuatana na nafasi ambapo dunia inafikia sikukuu ya leo. Twende pamoja nanyi. Hii ni ujumbe wa ya Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila kwa weusi wote.
Bandeko na biso bayindo,
Ndugu zetu weusi,
na nguya ya Tata akeli likolo na se, balongo banso na nkombo ya Mfumu Kimbangu, mobikisi ya biso bayindo.
kwa uwezo wa Baba Muumbaji aliyeumba mbingu na dunia, kwa jina ya watakatifu wetu wote, pia Mfumu Kimbangu mkombozi wetu sisi watu weusi,
Nde maloba maye tozali na mango mpona kopesa bino kolandela molongo lolenge ezali kotambolela.
tunakuja tena ili tuzungumuze nanyi, tuweze tuwajulishe namna gani dunia iko inatembea, namna gani dunia iko inaendelea.
Mbala ebele toza kosolola na bino
Mara kwa mara tuko tunaongea nanyi namna gani dunia iko inatembea, ili mjue kuwa dunia iko inatembea vibaya kwa hiyo wakati.
mpo boyeba ete mokili eza kotelema te, mokili ezali kotambola lokola motuka oyo eza kokenda na nzela.
Dunia iko inatembea kama vile gari iko inatembea ndani ya barabara.
Moto asi awutaki kuna aza koyebisa bino te tala maye bokokutana na yango ekozala boye, lolenge boye, lolenge boye, lolenge boye.
Gari mkutembea ndani ya barabara inakutana na gari nyingine ambayo inatoka fasi ambapo yeye iko anaenda. Wanamujulisha kuwa pahali ambapo uko naenda utakutanana na vitu fulani fulani fulani.
Na kokamwa bino bayindo bozali ntango iso na batembe,
Bali inachotushangaza ni kuona kuwa weusi hadi leo wanaendelea kushita, wanaendelea kunungunika na kukataa mipango ya Baba Muumbaji.
na kolinga mpe koboya mbala mosusu manaka ya Tata Mokeli, koboya maye bozomona na miso na bino,
Wanakataa kuona ama kuitika ile ambao wanaona na macho, ila wanaitika ile ambayo hawaone.
boza kondimela mbala mwa mingi oyo bomonaka te. Nde bongo lisusu toye kolandela esika oyo tokomi na maye maza koleka.
Ndo kwa maana tunakuja tena ili tuwajulishe tunafikia wapi.
Tobandi na makambo ya bitumba oyo kondongwana mpe ezali kobendana kati na Russie, Ukraine mpe mikili ya Poto na Amerika.
Tuanze na vita ama mapigano kati ya Russia na Ukraine, vile vile Europa na Amerika.
Soki tokomi na eteni wana, basusu bazosambela balobi o te Nzambe alongola yango, o Tata Mokeli alongola yango, o te guerre eza mabe, o te eza boye te ekozala te, o te Poutine aza moto ya Satana, o te lolenge nyonso boza kolingela.
Tukifika na kwenye vita hiyo, wengi wako wanasema, oh, Baba Muumbaji tosha vita, Baba Muumbaji, Putin ni mtu wa shetani, namna yote ile wako wanasema, ila wanasahau kuwa
Kasi bobosani ke ntango botangaka Bible, bino moko bokumisaka fin du monde.
wakati wanasomaka Biblia, ndani ya Biblia wanaandika kuhusu mwisho wa dunia.
Fin du monde tolimbolelaka bino ekozala fin du monde occidental, suka ya bamindele.
Mwisho wa dunia ambayo inaandikiwa ndani ya Biblia ni mwisho ya wazungu.
Balobaki bakozika na moto.
Kwa kuwa ndani ya Biblia inaandikiwa kuwa mwisho wa dunia dunia itachomwa na moto.
Bongo soki bitumba ekozala, ekozala bitumba ya mai to bitumba ya moto.
Je, moto hiyo itatoka kwenye mawingu?
Baloba moto wana ekowuta likolo. Ingeta bino bozokanisaka moto wana ekowuta na mapata.
Hapana.
Me bavie ekobwaka babombe, bombe wana eza bamoto oyo ekokende kopanza Europe na Occident.
Moto hiyo itatoka ndani ya mandege ambazo zitatupa mabombe zenye zitatosha moto ambayo itachoma dunia. Na hiyo dunia ambayo inaandikiwa ndani ya Biblia ni dunia ya wazungu ama Europe.
Bilembo bosi bomoni yango ya motindo na motindo. Cathédrale eziki na Paris, baza kozika na bamoto, baza kozinda na bamai, baintempéries ezobeta bango.
Alama ziko zinaonekana siku kwa siku, kwa kuwa kwa leo katedrale ya Paris ililungula, maji iko na wazamisha, udongo iko na wameza, mupepeo iko na wabomoa.
Kuna bakangi basango bapédophile.
Mapadri walikamatwa wakitembea na watoto wachanga ama wakifanya pedofili.
Pape moko adémissionné, pape mosusu akoti. Nyonso wana bino eza kolobela bino nanu kaka eloko te.
Yote hiyo iko inaonekana kwa leo.
Toza koyebisa bino bomilengele mpo bobanda kozonga.
Je, haiwaambie kitu? Kwa leo tunakuja tukiwajulisha kuwa inabidi mutoke Ulaya, mutoke Amerika, murudie kwenu ndani ya Afrika.
Eza na ntina poto po abika aza kaka na likambo moko asala.
Bamindele mpo babika, baya kosenga biso bayindo bolimbisi, na kati ya bolimbisi wana bafuta baniongo na biso bazali nango.
Kitu ambayo wazungu wanaweza wakafanya ili waweze kupona ama waweze kuponyoka vita ambayo iko napiganiwa hii wakati, inabidi warudi hapa kwetu ndani ya Afrika waweze kutuomba huruma ama msamaha kwa yale yote waliweza kufanyizia babu zetu hapa ndani ya udongo wa Afrika.
Soki basali acte wana ya koya epai na biso kosenga biso bolimbisi, na kati ya bolimbisi nde esika dédommagement ezaleli. Soki badédommager biso wana, tolimbisi, ekobongola
Itabidi waje watuombe msamaha, pia watulipe kwa kuwa waliwezaka kuzisha babu zetu, waliwezaka kuwachoma, pia wakaweza kuwafanyizia vile ambavyo habawezi kufanyizia mwanadamu.
lolenge oyo bakobetamela. Kasi soki batie kaka motu makasi, toza kozongela, bakobetama na lolenge oyo ya kosakana te, mpo milimo ya bayindo bango baboma, ndenge banyokoli mokili, mabe nyonso basala, bakomi na eleko ya kofuta yango.
Wasipofanya hivyo, kama vile tuweza kuandikia siku zilizopita, watapigwa namna hawataweza kuelewa, kwa kuwa mizimu ya babu zetu, mateso yote ambao waliweza kupitia hapa ndani ya dunia, mizimu ya babu zetu imeamka, iko naomba, inaomba nayo waweze kuilipa kwa ile mateso yote waliweza kupitia.
Bosimba yango malamu. Ata bokosala balosambo lolenge kani, ata soki mwa kopema ekozala, kasi sukasuka sukasuka.
Hata wazungu wafanye namna gani, hata wakipumuzika, mwisho na mwisho.
Nzoka eloko ebongi ebenda bino matoi makasi ezali mpe epesa bino mayele makasi ezali ntango baza kolobana na Russie, Europe mobimba eza ya kotelema mpe Amerike.
Kwanza ndugu zetu, yenye ingepashwa kuwafungua masikio musikie tena zaidi, wakati Risi anapigana na Ukraine, Europe mzima na Amerika banashimama ili basaidie Ukraine.
Kasi na maloba ya bamboka ya Orient, bozolanda, tokopanza Europe, tokopanza Amerike, tokokomisa yango putulu.
Mais Asia iko nasema tutapiga Europe, tutapiga Amerika, tutafanya Europe iwe vumbi, tutafanya Amerika iwe vumbi.
Bon, bozondima to bozondima te, mandoki wana ezali to ezali te?
Je, hiyo mabunduki ziko ama haziko?
Ezali ntango oyo baza komiyebisela bino te Europe ekozika, ekokoma putulu.
Hizi mabunduki sasa hivi kwa wasema watafanya nazo Europe ikuwe mpepe, ikuwe
Eza na kati ya baprophétie botangaka na Bible.
ziko na zinaandikiwa, kwa kuwa ndani ya Biblia
Lokola soki biso boza na confiance na biso te, bozalaka na confiance ya Bible, mais baprophétie wana ngonga na yango yango oyo.
inaandikiwa kuwa, ndani ya Apocalypse inaandikiwa kuwa Barack Obama ni yule anayekuyamaliza utawala, kwa kuwa yeye ni rais wa 44 wa Amerika.
Apocalypse, toyebisaka bino ke Barack Obama azali 44e président ya États-Unis, 430 ans esukaki na George Bush fils, 43e règne.
Yule aliyemaliza ni George Bush, rais wa 43.
Alors mpo na yango, boyeba malamu te bino bozokanisa lokola bazosala banégocier o te, bakopema moke o te, baeuropéen balobi bakota na bango te, bakotindika mandoki.
Ndo kwa maana mjue mzuri kuwa mkiona wazungu wanaenda kwenye wakitafuta masikilizano, oh, wako wanapumuzika, watapigana tu. Kwa kweli ndugu zetu, msitafakari kuwa vita kati ya Risi na Ukraine itaisha.
Bazopesa nde bino ntango mpo boprofiter na batango bango bazosala bongo mpo bino bomilongwela kuna.
Hapana, inapumuzika tu ili tuweze kupata wakati ya kushimama tena, sisi watu weusi tuweze tukaungane, tuweze kujitayarisha ili tuweze kujenga nchi letu.
Bosi boyoki balobi bakokomisa bango poussière. Tata mokeli asalaka na baprécaution na ye nyonso mpe na prudence nyonso, mpo bakotikalaka kozwa mbeba te.
Kwa kuwa wakati wazungu watapigwa waweze kukua vumbi,
Lokola soki bino bomilengeli te, mokolo bakobeta bakomi poussière kuna. Ata bolobi tata mokeli ebongaki olobi obikisa biso, ebongaki osala boye, alobi nasi nayebisaki bino.
nyinyi weusi msiweze kulia kuwa baba muumbaji, kwa nini uleta vita, kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya hivi?
Basusu mpe bazoloba sikoyo Mfumu Nkusu, bino bozolobela kaka wana, bongo biso tokoya kokomela wapi?
Bengine biko wanasema Mfumu Nkusu, jua nini unaitika vita ikue, omba baba muumbaji vita isikue.
Ebongo biso sikoyo tokosala nini?
Hapana, Mfumu Nkusu hawezi akabadilisha
Botango nyonso bazoyebisa bino, soki kutu si boyaki deja, so bomiyela mbele nde o te.
mipango ya baba muumbaji, kwa kuwa waliweza kufanya mabaya mingi sana, inabidi waweze wakalipe mabaya yao, kwa kuwa ni wao wenyewe ndiye waliweza kufanya unabii ambayo inaandikwa ndani ya Biblia ila Patmos, ndani ya Apocalypse ile ambayo iliweza kuandikwa naye Jean.
Me Mfumu Nkusu oza motema mabe, mpo nini olobi na Nzambe kaka alongola yango te? Eza manaka na bango, nga na kochanger manaka na bango te. Bango nde basala yango ntango basalaki prophétie oyo ya île ya Patmos na Jean kuna nde bozotanga na Apocalypse. Boyebi ezalaka na bapériode nini? Omoni, bino bokanisaki lokola bango bayaki ya bakozalaka bakonzi na biso libela?
Je, mulitafakari kuwa wazungu kuja hapa kwetu ndani ya udongo wa Afrika wataongoza Afrika milele?
Bakoki kozala bakonzi na biso te. Eza na manaka mobimba.
Hapana. Inabidi mjue kuwa wasipopigana kwenye njia ya Risi na Ukraine, watapigana kwenye njia la Afrika, kwa kuwa tayari imeanza.
Soki babundeli na ndenge ya Ukraine te, manaka mosusu oyo bakobundela ekozala bakoya kobimisa bango na Afrike. Mokolo bakoya mpo babima, mpo esi ebandaki.
Tukikamata mfano ya Malia, pahali ambapo wa solda ama waskari ya Risi wanasaidia Mali ya kuwafukuza wazungu ndani ya Mali, vita tayari imeanza, kwa kuwa wazungu pia wataitika, watamua kupigana.
Elembo ya Mali bozotanga yango te. Russie aza na kati wana, Mali azobengana bamindele. Eza elembo basi alakisi bino te na Afrike mindele bakoya kobengana bango na baorientaux. Bongo bango bamindele bakotika, bakobunda.
Yote hiyo ni ile ambayo tuliweza kuwaidia siku zilizopita.
Nyonso wana ezali maye oyo bino bolobaka o te ngai namonaki prophétie, ngai nayokaki prophétie ya Nzambe, o te Nzambe alakisaki ngai.
Tuliwajulisha kuwa wazungu watapigwa. Kwa leo wako wanapigwa na wataendelea kupigwa hadi watakuja kuwaomba watu weusi huruma.
Nzambe alakisaki, azozanga kolakisa oke danger ezoya liboso, likama ezoya liboso mpona bayindo.
Wale wote wanasemaka, oh, Mungu alinionyesha, Mungu alinionyesha.
Ntango biso tolobaka o te Mfumu Nkusu aza raciste, ko botala na ngonga oyo maye mazoleka na Ukraine.
Hapana, Mungu hakukuonesha kitu. Kwa kuwa kwa hiyo wakati ilibidi Mungu akuoneshe kuwa vita imeanza. Kwa wale wote wanasemaka, oh, Mfumu Nkusu raciste, raciste. Hapana, Mfumu Nkusu haiko raciste.
Régie apesa biso bilili wana, Lolenge kani mindele oyo bayela bino sango ya bolingo soi-disant ya Yezu, bazopona kaka bandeko na bango, bazotika bandeko na biso bayindo.
Mutazame yote iko Yote ambayo inapatikana Ukraine. Kwa wale ambao walituletea habari ya Yesu, wako wanabaguana, wako wanabagua weusi, wanaponesha wazungu. Muangalie iko napitikana kule, kwa kuwa twende kwenye ngambo ya reji tuweze tukaone nini iko napitikana kati ya Risi na Ukraine, pia tukaone
Elingi koloba bango bato, biso bibwele, tokufa na babitumba wana.
Depuis que le président russe Vladimir Poutine a ce 24 février lancé une opération militaire dans le Donbass, disant vouloir défendre les républiques de Donetsk et Lugansk, la peur a gagné les étudiants africains de l'Ukraine.
ubaguzi ya rangi ambayo iko nafanyika kule ndani ya Ukraine. Tangu vita ianze nchini Ukraine, wanachuo chikuu wazaliwa wa Afrika wako wanalia, wanasema kuwa tangu vita ilianza
Une étudiante vivant à Ivano-Frankivsk raconte.
Un aéroport militaire a été bombardé ce matin dans ma ville.
kwenye njia la ndege la Ukraine hawako ndani ya usalama.
Le résultat, c'est que tout le monde a peur.
Ukraine nzima vita imeingia, ila ao hawana nafasi ya kukimbilia.
On n'est plus en sécurité. On dirait que toute l'Ukraine en tant que pays est attaquée.
Wako wanatembea zaidi ya saa 4 saa 5 na miguu.
C'est comme ça que les choses se présentent.
Une marche de 4 heures, 10 heures ou bien plus pour certains.
Kwa kweli wanachuo kikuu wazaliwa wa Afrika wako wanateswa sana.
Parmi eux, des milliers d'Africains, dont de nombreux étudiants expatriés qui cherchent à rentrer chez eux.
Wakiondoka nchini Ukraine, wakifika kwenye mipaka ama frontiere ili waweze kukimbia vita kama watu wengine,
Mais arrivés au poste frontière, ils sont bloqués.
Voilà, tout ce que vous voyez là, ce sont des étrangers.
wanawaziwia kuvuka mpaka.
Voilà, nous sommes des Africains. On est en train de fuir les bombardements que vous connaissez en Ukraine.
Tunashangaa kwa sababu tumefika kwenye mipaka, wanapitisha wazungu, bali sisi weusi hawatutikie tupite.
Donc, on est arrivé aujourd'hui à la frontière polonaise, mais les étrangers n'ont pas le droit de franchir la frontière. C'est-à-dire que nous allons rester ici dans le froid.
Washuhuda wengi wanashuhudia kuwa kutoka Ukraine wale ambao wanaruhusiwa kutoka ni wazaliwa wa Ukraine peke yao, bali weusi wote ambao wako ndani ya Ukraine hawawatikie kutoka.
Selon de nombreux témoignages, comme celui de Siméon, la priorité de passage est donnée aux Ukrainiens. Les étrangers sont sommés d'attendre et passeraient au compte-gouttes. Alors ils campent avec des températures en dessous de zéro la nuit. Une situation intenable.
Mutazame jinsi ndugu zetu wako wanalia, wako wanateseka, wako wanatafuta njia ya kurudia ndani ya udongo wao ya Afrika, bali hakuna njia.
Sur ces images postées sur les réseaux sociaux, un groupe finit par protester vigoureusement.
Ndugu zetu weusi, muamke, mfungue macho, wakati ndo hiyo.
De nombreux ressortissants des États africains, bloqués à Kiev, à Kharkiv ou aux frontières, lancent un appel à leur gouvernement pour organiser au plus vite leur évacuation et leur rapatriement en collaboration avec les pays voisins de l'Ukraine.
Munaona sasa yenye biko wanafanya? Je, ni uhaki ama haiko uhaki?
Sikoyo wana bango bazosala eza justice to injustice?
Ni justice ama ni injustice? Ya kushangaza ni kuona kuwa France 24 anakataa kabisa kupitisha hizo image kwenye television, kwa kuwa kwao wanasemaka jisaidie na mbingu itakusaidia, aide toi et le ciel t'aidera.
Plus grave eza lisusu nini? France 24 azoboya kolakisa yango mpe kocommenter ke non, awa awa injustice mpe ezosalema, bazotika bayindo. Yango tokoloba soki bango na lopoto balobi aide toi le ciel t'aidera, tomoni baza komi aider.
Pia OTAN aliwezaka kusema kuwa mtu mweusi iko ndugu yao, bali musere banya haiko mamba.
Mbota aloba moto mwindo azalaka ndeko na bango te mpo moseleke te
Kama ni hivyo,
aza ngando te.
tutaanza na viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kuwa wanaongeaka na viongozi ya nchi zengine za Afrika.
Soki eza lolenge wana, tokobanda na badirigeant congolais, mpo bosololaka bino banso badirigeant africain.
Mukamate hiyo image zitembee Afrika nzima, Wanaafrika waweze wakafate hizo image, waweze kuamka, waweze kufungua mafikiri, waweze kujua kuwa Ulaya ama Amerika sio kwao.
Bozwa baimage wana etambola na peuple africain nyonso, mpo esunga ye azwa conscience ete epai na yo ya epai no eza epai na yo.
Ya pili ambayo tunaomba viongozi wa Kongo, kama itaomba kukata ama kufunga television ama radio zisizoonesha mateso ya wananchi ambao wanaishi Ulaya ama Amerika, mufunge hazo, kwa kuwa mupende musipopenda vita itakuwa.
Tosala makasi tobongisa epai na biso. E ya mibale, s'il faut kokata bamedia oyo ezozanga kolobela mpasi ya bayindo, bosengi bokati oyo ekolobela biso nde bolekisi boye, tokosepela ndenge nini? Me bokoki koloba bon, kasi Mfumu ebongaki guerre eza te, guerre ekozala nango.
Ni kama vile watu ambao wanapenda mvua isinyeshe. Hamwezi sema mvua isinyeshe, kwa kuwa mupende musipopenda mvua itanyesha tu.
Eza lokola mbula, okoboya mbula te, noki ekonoka nango. Me balobi na yo mizalela na imperméable. Bongo
Inayopendeza ama inayostahili ni kuvaa jaketi ama koti wakati mvua inaanza kunyesha.
omoni biso awa totongaka bamboka, tosali bacanalisation ya bamai mpo mbula enokaka.
Hapa kwetu mvua ikitafuta kunyesha ama tukijenga nyumba, tunajengaka pia na mfereji ili mai iweze kupita.
Me na bamboka lokola ba Émirats Arabes Unis, soki okei kuna okokuta baterrasse te, bacanaliser mai te, parce que mbula enokaka te, ekonokaka une fois na mbula, bayebi mokolo na ntango te.
Bali Emirati Arab wakati wanajenga nyumba awati yake mfereji, kwa kuwa kule kwao mvula inyeshake. Hata kama mvua ikinyesha inanyeshaka limoya kwenye mwaka.
Lokola ata epolisi mabele, ekokauka nango, esili, bakoki kosala eloko eza inutile te.
Ni kusema kuwa inabidi tukamate responsabilite yetu, tuweze tukarudishe ndugu zetu ili waweze kurudia hapa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Donc précaution bazwaka yango en fonction ya eloko. Alors soki lobi bitumba ekozala na mokili,
Wakati vita iko, ni kusema kuwa njaa itaingia, umaskini, mateso.
banzala ekokota, kokelela ekokota, bongo bino epai na bino ntango bozosambela, losambo esilisaka nzala,
Inabidi tushimame tufanye kazi kwa ndugu zetu ambao wako wanaomba. Je, maombi itamaliza njaa?
losambo ekopesa bino,
Maombi itamaliza magonjwa?
ekosilisela bino bamaladi,
Maombi italeta chakula kutoka kwenye iko hadi ndani ya nyumba?
ekotondisela bino biloko na bandako, losambo.
Hapana. Azia alijua kuwa mutu akifanya kitu inabidi Azia naye aweze kukifanya.
Mais Asie lelo azobunda na Europe. Omoni ntango toyebisaka bino te, so moninga asali yo mpe sala. Soki Asie lelo asalaka te, azalaka lokola bino bato ya losambo, Nzambe akosala, Nzambe akosala.
Azia angeingia ndani ya njia ya maombi, hangeshimama leo ili aseme kuwa atapiganisha Amerika ama atapiganisha Europa.
Lelo Europe mbele ezomonela Asie.
Kwa leo Azia anasema kuwa atapiganisha Europa,
Mais bomoni bagrande puissance ya monde, Grande puissance États-Unis na Europe mobimba, mais baza kohésiter kokota na Ukraine mpo Russie azolobela bango
Ila Amerika pia Europa wako wanashita, wako wanaogopa kuingia kusaidia Ukraine kwa sababu wanajua wakiingia kusaidia Ukraine kwa limoya, Asia tashimama kusaidia pia Russia na itakuwa ngufu.
monoko bango balobaka. Alors toyebisi bino mpona message oyo ete boyebaka tokoti oyo babengaka na lopoto nouvel ordre mondial, elingi koloba mokili ekoti neteni ya sika, mbongwana esi ekoti na mokili.
Tunafika kipindi ya Nouvel Ordre Mondial, tunafika kipindi ya mupya ya dunia, mabadiliko inaingia tena ndani ya dunia.
Na ntango Russie azoloba ke ya kotia mibeko mpe na mokili, toyebisaka bino depuis 90 pouvoir dirigeant ekoma ekokite kolongwa Europe mpona kokende na Asie,
Tuliwajulishaka siku zilizopita kuwa tangu mwaka wa 1990 uongozi wa dunia ulitoka Europa ukaenda Asia, kuanzia mwanzo ya kuanguka ya ukuta ama
kobanda kokweya mur ya Berlin mpe démembrement to bokabwani ya URSS na eleko ya Gorbachev.
kibambazi ya Berlin, pia kugawanyiko ama ugawanyo wa URSS epoki ya Gorbachev. Ndo kwa maana hiyo image ambazo mko munaona
Yango wana bandeko na ngai, message oyo na baimage oyo bozomona esosolisa bino mpo na ngonga oyo toyeba ntango bazonyokola kuna.
ziwapatie kufunguka akili na kujua kuwa Afrika watu wote tuko mtu mmoja.
Nayebi te soki bokoki kopona wana ke Banigérien,
Kwa kuwa ndani ya hizo image ambazo mko munaona ni vigumu kujua kuwa huyu ni Mkongomani, huyu ni Munyarwanda, huyu ni Burunde, huyu ni Kamerune.
Batogolais, Basénégalais, Bacongolais, Bangolais bakaboli kaboli bango, ou bien bazonyokola biso kaka en bloc. Alors so banyokoli biso na liboke, tokanga na liboke Afrika mobimba, kobanda na Congo ndakisa oyo so bandi kokimisa mpo
Ila banasema kuwa tukiwatesa tuwatese wote kwa limoya. Ndio kwa maana nasi pia inabidi tuungane sote kwa umoja ili tuweze tupiganishe wale ambao wanatupiganisha. Kama leo mnaona Malia anashimama na kupiganisha mzungu, ni kwa sababu Malia aliweza kumupatia shati yule ambaye iko anaendelesha habari ya Mfumu Kimbangu Nesongi ya Nzila.
Malien apesaka chemise. Kasi na lelo einterpeller bino mpe tosengi na bamedia nyonso ezosala awa na Congo, bosala makasi bolakisaka biloko oyo biso Bacongolais bazofaire vivre biso na libanda, biloko bazosala biso na libanda, biloko oyo biso bayindo bazosala biso na libanda epai ya baloposo mosusu, mpo epesa biso mayele ete tomilengele mpe tobongisa avenir na biso.
Ndio kwa maana inabidi press ama wapashaji habari waweze kuonesha yote ya mubaya ambayo weusi wako wanawafanyizia nje ya Afrika, ili itupatie akili, itujulishe kuwa inabidi tujitayarishe, tutayarishe kesho yetu, kwa kuwa Kongo ndiye Afrika iko na ngoya ili Afrika iweze kubadilika.
Kongo azali ndakisa, Afrika azali kozela oyo nde esika oyo bakobetela mondoki oyo ekokumba mbongwana na molongo mobimba.
Kongo ndiye atapiga hiyo bunduki ambayo itaamsha Afrika nzima, kama vile waliweza kusema kuwa l'Afrique a la forme d'un revolver et dont la gâchette se trouve au Congo.
Nde tokoprofiter na kati na yango mpona koyebisa leta ete bosala makasi na mikolo miye, bosunga bana na bino mpona maye matali douane,
Kwa kweli ndugu zetu ambao muko hapa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, musaidie wale ambao wako nje. Pia viongozi, musaidie ndugu zetu ambao wako nje ya nchi na yale ambayo yanahusu mipaka ama frontiere, ili waweze kuja na vitu ambavyo vitawasaidia kuishi hapa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
bofaciliter to bolembisela bango douane mpo babenda biloko mwa mingi oyo bakoki komilengele na yango na ntango oyo bazali koya. Mpona maye manso mazali kotungisa bino baye boza kuna na Poto, ezala makambo ya babokono.
Kwa wale ambao wako wananungunika kuhusu afya, mujue kuwa Afrika inajieneza, Afrika na yote ambayo inastahili.
Afrika eza ya kokoka.
Kama kuna yule ndugu aliyesema kuwa ana watoto ambao wanagonjwaka ugonjwa wa damu kukauka ama anemi, mujue kuwa hapa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia wale watoto wako wanatunziwaka na dawa ya asili yetu ya Kongo na wanaponaka na inaishaka, banakomalaka.
Soki ndeko mosusu alobaki ete aza na bana baza anémique, awa mpe bazalaka bakolaka na bokoko anémie SS basalisaka yango mpe esilaka, bakolaka.
Kwanza inakuwaka vizuri kuanza kutunza hiyo magonjwa wakati mtoto akingali na miaka ya mtoto mchanga ama miaka ya chini.
Kutu yango ezalaka malamu mingi, babandi kaka kotraiter yango ntango bamoni yango na mwana aza nano moke, basalisi yango. Po awa eza na nkombo na yango mobimba kiosi kiosi, basalaka yango na ngambo ya molimo lokola mpe na ngambo ya mosuni.
Musiogope, muje ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, murudi ndani ya Afrika, kwa kuwa Baba Muumbaji aweze akaumba mutu akose kumupatia ile ambayo inastahili ili aweze kuishi ndani ya dunia.
Tata mokeli akoki kosala bato te bongo azangisela bango solution, to akoki kozanga kosala bikelamu te azangisela bango solution.
Tutafakari kama kweli unajuaka Baba Muumbaji tangu aliweza kuumba antilope, simba, mbuzi, ng'ombe, nyama zote ambazo unajua ndani ya dunia, makuku, mandege, nyama zote zenye unajua, hopitali haikuwake yenye inatunzaka zile manyama ndani ya pori, centre veterinaire haikuwake jua zile manyama.
Kanisa soki tata mokeli oyebaka ye malamu, ondimaka ye depuis bakela baantilope, basimbiliki, banyama zamba nyonso boyebi, na banzinzi nyonso, banyama nyonso boyebi tata mokeli akela, na basoso ya zamba nyonso, bandeke nyonso, bahôpitaux eza te,
Me usisahau kuwa zile nyama zikigonjwa
bacentre vétérinaire ezali te mpona bango oyo bazalaka na bazamba.
zinapataka dawa yenye inatumaka zinapona.
Kasi kobosana te ete babelaka. Na ntango babelaka,
Kila nyama ndani ya pori najua kuwa ikikula liani fulani itapona.
babikaka ndenge nini?
Je, we mutu, Baba Muumbaji akuviche siri ya kuponya magonjwa?
Moko na moko ayebaka soki ale likasa boye kobikisa ye. Bongo yo moto bazanga kolakisa yo, akolakisa yo.
Hapana. Mutie tumaini kuwa Afrika ni yenu, murudi Muje tena tuungane mkono.
Omoni, bozala na elikya Bozonga kaka na Afrika na bino na elikya nyonso ke Tata Mokeli na biso akokisela biso nyonso.
Mujue kuwa Baba Muumbaji alitupatia Afrika na yote ambayo nastahili ili tuweze kuendelea, tuweze kusonga mbele.
Soki atiaki bamai na biso nyonso ezala na mbisi, nzete nyonso eza na Afrika ezali kisi.
Kila liani ambayo iko ndani ya Afrika inasaidiaka. Je, munajua kuwa lengalenga ama bitekuteku inasaidiaka kuponesha tension?
Mbala mosusu kozanga koyeba. Bino yebaka ke bitekuteku mpe etraitaka tension. Lelo baza kowela Congo, boyebaka yango malamu,
Kwa leo dunia nzima iko napigania Kongo.
entre Europe,
Bote biko wanapigania Kongo kwa kuwa wanajua kuwa yule ambaye atakamata Kongo ama Afrika ya Kati ni yeye ndiye atongoza dunia kesho.
Asie, bazowela Congo mpe Afrique centrale mobimba, mpo oyo akozwa Congo, oyo akozwa Afrique centrale, ye nde akokamba mokili lobi.
Ndugu zetu weusi, musiogope, murudi ndani ya udongo wenu ya Afrika.
Lelo outa na boloko mosusu okende boloko mosusu, moto akoya lelo okozalela ye na ngele te.
Je, munajua kuwa wakati tulikuwa ndani ya utumwa ni Azia iliyosaidia wazungu kututia ndani ya utumwa, na kwa hiyo wakati ambayo inabidi tutoke ndani ya utumwa, inabidi Azia pia atusaidie ili tufukuze wazungu.
Mpo na nini ekosalema bongo? Ntango mindele bayaki, Asie asungaki bango mpo bayindo babima. Asie mpe kaka moto akosunga bango kati na bitumba biye bikoya, mpe akoya kobengana loposo pembe na Afrika.
Mfumu Kimbangu, batakatifu yetu pia batate batusaidie, bakwe pamoja nasi, batupatie akili, hekima, ujuzi na mayele ili tuweze kuamka, tuweze kujua kuwa Afrika ndiyo yetu, kwa kuwa vita itakapoanza mashua haitatembea, ndege pia haitatembea, itakuwa vigumu ili uchuruzi ya dunia iendelee.
Matondo, Mfumu Kimbangu bazala na bino. Bakoko ya bayindo balamuka bango banso na bisika biye bazali, balata bino mpo bapesa bino bososoli, mpo sino te ekozala pasi soki biye binso bya poto bikoya lisusu te, to mpe Asie, mpo avion ekotambola te. Soki maye wana masalemi, avion ekotambola te, masuwa ekotambola te, ekozala pasi mpo commerce mondial ekozwa mwa stop, batransport soit aérienne to ya maritime ya mai ekozwa nyonso bakokoso.
Tujitayarishe sisi watu weusi, wakati ko vigumu ndugu zetu. Hii ni wakati ambayo watu na watu watakaa ndani ya nchi yao.
Alors na ngonga yango ekozala bato na bato bakovanda nano na esika na bango.
Ndani ya hiyo vita, ndani ya hiyo mapambano,
Alors na kati ya mobulu,
itaomba murudi kwenye udongo wenu, na wakati mtarudi kwenye udongo wenu, ndipo neno tunasemaka kila siku, vutuka vanapambu vidila, rudia kwenye fasi ulipotelea, itatimia.
zonga na mabele na yo. Ntango okozonga, okozonga na bomoto na yo. Alors vutuka bana mpambo vidila ekokokisama kaka, bolinga bolinga te.
Wakati mtarudi ndani ya udongo wenu wa Afrika, sombe ndiko na wangoja, fumbwa ndiko na wangoja, mikungu
Ntango bokoya, bikedi nde ezozela bino, ntuka nde ezozela bino, misili nde ezozela bino, mikungu, bandindi, mbonde na fumbwa na bawangila na bazundu, babisidi, biloko boboyaka wana boyinako bolobaka eza saleté, na bafufu nde ezozela bino.
na matembela ndiyo iko na wangoya ndani ya nchi lenu. Kwanga pia chakula yote ambayo mnachukiaka, mnaitaka ni buchafu, ndio iko na wangojea hapa ndani ya Afrika. Kwa kuwa shawarma ambayo unazoea kukula hautaiona,
Bashawarma ekozela bino te, osemule ekoya susu te,
mkate ambao unazoea kukula hautaiona. Ndugu zetu,
farine de froment mpe ekoya susu te. Soki bomiloneli yango awa te, mapa bokolia yango te, bokolia kwanga mingwele na bantsesa.
oh,
Ezala na chance soki eleko yango Kongo ekomibungela.
tunasema kwa leo, mtoto wa akili aandike, mtoto wa akili ashike.
Tolobi lelo, mwana mayele akosimba, akokoma mpe akoluka kosalela.
Kwa kuwa hapa tu tunasema kwa jina mujina Mfumu Kimbangu,
Awa toza kolobela na komba Mfumu Kimbangu mpo na bayindo.
kwa kuwa tuliandikia wazungu ili wajue pigo ambao watapata kwa leo wako wanapigwa, na leo tunajulisha watu weusi nao pia waweze wakajue ile ambayo iko inawangojea kesho.
Mondele tokomelaki ye mpo ye bayeba ya ye. Yo mpe moyindo toza kolobela yo mpo noyeba oyo ya yo.
Mtoto wa akili anasikiaka na kutimiza.
Matondo, matoi ya koyoka eyeba koyoka. Mwana ya mayele ayokaka, atosaka mpe asalelaka.
Tunarudisha tena sifa na shukurani kwenu
Matondo lisusu na komba Mfumu Kimbangu.
nyinyi weusi wote ambao mko mnatutizama kwa hiyo wakati, ambao mko mnatufata, mutusaidie kufikisha hiyo ujumbe kwa weusi wote, wale ambao watabadilisha kwenye lugha yote kama vile Kinande, Kiswahili, Kifaransa, muweze kubadilisha.
Bisika biso bozali, bopesa na sango oyo yo bino banso bayindo. Bayeba kobongola yango na lopoto, bobongoli, bayeba kobongola yango na kingeleso, bobongoli na kimboshi, mpo na nini te na kiyanzi, mpo na nini te na baminoko na biso nyonso ya Afrika.
Kima Mfalme Kimbangu iweze kuwa pamoja nanyi.
Matondo.
Asante. Kama kiongozi wetu Bwana Mfumu Nkusu Kia Muzalapanda na Ngola Nisongi ya Nzila anafundisha ama anasema, anamaliza kufasiria vizuri, mnamaliza fata nyinyi nyote pale. Ni kwa maana sisi ambao tuko hapa, sisi ambao tuko pamoja na Bwana Mfumu Nkusu, hatuwezi tena tukasema mingi kwa kuwa aisha sema yote ambayo tungepaswa sema sikukuu ya leo. Ni kwenyu tu watazamaji wetu kuelewa ya kuwa yote ambayo iko anafundisha, yote ambayo alisemaka toka zamani hadi leo iko natimilika na tuko tunaiona. Ni moja ya watume ama ni moja ya manabii ambao wakisema kitu kwa limoya inatimilika, kwa limoya tunaiona. Muko mnaangalia nyinyi wenyewe dunia ya leo, bara ya leo ya Afrika, Pia wakongomani wote leo mko mnaangalia jinsi mko mnapitia maisha kama vile Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila aliwezaka kufundisha toka zamani. Ni kwa hiyo ujumbe wake Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, ndipo tunaweka nukta ya mwisho kwenye mada yetu ya siku ya leo, TUZUNGUMUZE. Kama kawaida tulikuwa naye Bwana Mbala Mansadila, Bwana Makaba, Bwana Nekwaku ya Kalau Maisha. Kwa nini tusirudishe tena shukurani zetu kwake DG Bokiti Boto, yule ambaye anatuongoza hapa kwenye Vuvamu Television. Pia ngambo ya pili, ngambo ya regie, tulikuwa naye Nentimba le superlatif absolu. Sisi nanyi tukutane tena siku zinazokuja ndani ya mada yetu TUZUNGUMUZE. Kwa heri.
Madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila mchele watoka Pakistan. Mikiki ya Tanganyika, ila mpyodi zatoka Ulaya. Wa university na wenye ujuzi kufaidia nchi zingine. Askari jeshi wa moja wapora wala rushwa wadui.